VanessaMdee na Rotimi wamekuwa wakipeana support kubwa sana. Yaani kila kitu ambacho anakifanya Rotimi basi Vanessa yuko nyuma yake, na kila kitu ambacho anakifanya Vanessa Rotimi yuko nyuma yake. Nakumbuka hata juzi juzi hapa kwenye Valentine's Rotimi alikuwa na show, Vanessa akaenda kumsupport nini, alienda na Flavia na Matata. Unaona kabisa, na kuna video moja ikiwa na trend sana social media, inaonekana anamkiss Rotimi, yani kumpa moyo yule kabla ya show, yani kabla ya kupanda kwenye stage, anampa energy mpenzi wake na nini, au sio? Sasa kuna hizi video zingine ambazo wameziweka hapa zinaonyesha wakiwa Universal Studio, moja ya studio kubwa sana ambayo ina produce movie zote, karibia movie zote kubwa ambazo umewahi kuziona duniani. Unaona zote zinafanyika hapa. Ukiacha studio zingine ambazo zipo, lakini Universal ni miongoni mwa studio kubwa sana. Wako pamoja, na kuna sehemu kwenye hizo videos nikawa namsikia Vanessa anasema kwamba as a family we grind together, kwa maana kwamba kama familia tunapambana ama tunatafuta pamoja, au sio?
Today was bring your daughter to work day. Right? She came with me to all the meetings. She had 2 amazing meetings yesterday. We got 3 tomorrow.
A family that grinds together.
Ooh, a family that grinds together, winds to, hold on, let's see this. Wines together.
Stop.
Baby, you got to do it. Wines together. And yes.
So unaona kabisa ni watu ambao wamekuwa wakipeana support, na Rotimi amekiri mwenyewe kwamba kuwa na Vanessa anajihisi ni bahati kwake, na hii ni baada ya shabiki mmoja kucomment kwenye moja ya post zake. Alimwandikia tu kwamba your woman so luck to be waking up to you, kwa maana kwamba mwanamke wako ana bahati sana kuamka na wewe, unanielewa vizuri. Alafu Rotimi akaja akamjibu tu shabiki kwamba I feel the same way, trust me, kwa maana kwamba na yeye anajihisi vile vile kama maneno ambayo shabiki huyo ameongea kwamba mwanamke wake atakuwa na bahati, basi hata yeye Rotimi anajihisi kuwa na bahati sana baada tu ya kumpata VanessaMdee. Yani kuwa na Vanessa kwake anajihisi ana bahati.
Hatari sana. Hivi ni Lorimi au Rotimi?
Rotimi hivyo unaweza kusema Rotimi, yote ni sawa.
Basi mimi nasema Lorimi. Hatari. Unajua umezungumzia issue ya bahati katika mapenzi. Tumeshuhudia watu wengi sana, unakuta mtu labda akiwa na mtu amemuoa anasema mimi kuwa na mke wangu au kumpata mama fulani ilikuwa ni bahati, au kumpata baba fulani ilikuwa ni bahati. Kwa hiyo utapata picha Rotimi anaona kuwa na Vanessa ni kama bahati, lakini pia kwa upande wa Vanessa, yeye pia kwa upande wake naamini kwa asilimia kubwa kuwa na Rotimi ni kama bahati. Kwa hiyo kwa pande zote mbili mapenzi yao yanafanana, yani unajua. Kwa hiyo kila siku tumeshuhudia na watu ambao wakipeana support sana. Chris anasema kabla ya kupanda katika show alimpiga busu ili kumpa energy. Hivi busu linaongeza nguvu eh?
Silinampa moyo kwamba baby I got you na nini, niko nyuma yako, au sio?
Sikulionaga hilo lilikuwa la shavuni kwenye mdomo.
Mdomo kabisa, si kama wapenzi bwana. By the way, hiyo video tuweze tukaiweka hapa. Unajua ipo Instagram kwenye page yetu, nadhani hakuipost Ramsey, hakuipost, lakini imekuwa ni video ambayo ina trend sana social media.
Hivi ni busu zito la juu juu lile.
Busu fulani la kimahaba, yani deep kiss nini, unajua zile wamebusiana vizuri kabisa.
Kama dakika ngapi hivi?
Sasa hizo dakika nataka nianze kuhesabu dakika she. Vipi she?
Sema tunafurahi kuona Vanessa sasa hivi yuko na furaha. Unajua tunafahamu amepitia mengi sana nyuma, lakini right now Rotimi anampa furaha. Kwa hiyo sisi pia tunafurahi kuona mapenzi yao yakiwa mazuri na tunaombea wafike mbali zaidi, hata ndoa pia, kwa sababu unajua tunafahamu kuna wengi wanatamani siku moja kuona ili penzi limevunjika. Watu wanasema Vanessa ikitokea wameachana atalia sana, ataumia sana. So wengi wanatamani kuona siku moja pengine Rotimi na Vanessa wakiachana, lakini sisi tunaombea wasiachane, ile kwamba mtaachana tu, hapana, isitokee mpaka ndoa, kwa sababu kuachana si jambo jema, linamuumiza mtu. Kwa hiyo sisi tunaombea wafike mbali.
Yeah.
Yeah.
Na mimi ninachokiona ni kwamba wanasema tuweke akiba ya maneno, lakini ninachokiona kwa Rotimi ni mtu ambaye anaonyesha kwa kiasi gani kwamba amezama kwa VanessaMdee. Angalia, hatujajua anaenda kufanya nini kwenye hii kutembelea studio za Universal. Unafahamu Rotimi ni mwigizaji, so inawezekana kuna deal lingine na Vanessa vile vile, movement kama hizi nadhani kuna michongo mingine ambayo anaipata. So wataweza kutuambia wenyewe ni issue gani ambayo iliwapeleka Universal, kama wataona kuna haja hivi ya kufanya hivyo kwa maana ya kushare kwenye page zao na nini. Lakini narudi pale pale kwamba Rotimi amekuwa anaonyesha kwa kiasi gani kwamba anamuelewa VanessaMdee, anamzimia sana VanessaMdee, kwa sababu sasa hivi Instagram ukipita, umesema watu wamekuwa wakiombea sana penzi lao livunjike. Ni kitu kibaya sana kuona kwamba kuna Watanzania wengine wanaombea wenzao mabaya, unanielewa? Na asilimia kubwa ya mtu ukiona anamuombea mwenzie mabaya, ujue yeye yuko na stress za mapenzi, so anatamani kwamba fulani naye aachwe ama aachike ili na yeye asijione yuko peke yake, unaona, aone kwamba tupo wengi na vitu vingine kama hivyo. So maneno haya ambayo kwa kweli hata Vanessa amekuwa anamuumiza, amekuwa akikiri mara kadhaa kwamba zinamkata sana hizi kuona kwamba wanamshambulia social media na nini, lakini at least nadhani ataanza kuzoea na pengine anahitajika kuwa strong sana, kwa sababu haya mambo ya social media hayawezi kuisha leo wala kesho. Mashambulizi na matusi haya na nini hayawezi kuisha leo na yataendelea, lakini as long as mwanaume wake anampa heshima, kwa sababu imagine tumezungumza kwenye show kwenda na mwanamke wako na nini, ameenda sijui maeneo gani. Unakumbuka kipindi kile wanazindua ile series yao ya Power, alikuwa na Vanessa kwenye maeneo yote ambayo ya muhimu, yuko na Vanessa, anaonekana naye, haoni noma na nini. Mbali na kwamba akina dada wengine wamekuwa na mind kwenye page yake, wanasema tutakublock bwana, unatuzingua na nini, kuonekana kila siku na post post Vanessa na nini, yani wana mind, yani wanaumia. Sio wabongo sasa hao, wadada wengine ambao huko mashabiki zake kwenye nchi zingine wanapata ile, wana jealous ama wanaona wivu kuona kama Vanessa ile nafasi yake na nini, na wao wanampenda Rotimi, so walitaka pengine Rotimi aendelee kuonesha onesha yeye tu na nini, asimuoneshe mpenzi wake, lakini yeye amekuwa hajali comments kama hizo. Wewe ukitaka kuniblock, ukitaka usinifuatilie, ni wewe na maisha yako, mimi nampenda mpenzi wangu. Na aliongea ile siku wakati anafanya interview na Nick Cannon, akasema kwamba aliulizwa by the way, kama umepewa nafasi ya kwenda kwenye kisiwa uondoke na vitu vitatu, utachagua nini na nini? Akasema mimi nitachukua simu yangu, kitabu pamoja na my girl. My girl nani? Vanessa, unaelewa? So unaelewa kwamba mtoto wa kipare kweli kaweza kumshika vizuri sana Rotimi.
Kabisa. Katika hilo hakuna ubishi kwamba mtoto wa kipare kaweza kumshika Rotimi, na ule ukambare ambao Jux aliuimba utakuwa unafanyika kwa Rotimi huko.
Mfano.
Yani anamkunja kama kambale. Sikaimba nani bwana kwenye sumaku, au sio? Na unasema kwamba watu kama vile wanaombea mapenzi ya Rotimi na Vanessa avunjike. Lakini mwanzoni ukifuatilia wakati mahusiano yanaanza wengi walifurahi. Na hisi ile kwamba Vanessa kumposti sana Rotimi ile ndio iliyofanya watu kwamba vile unajua zile kwamba bwana mmezidi bwana, unajua zile nini. Kwa hiyo watu kwanza kuona kwamba ana wamezidi, ipo siku na wao wataachana, watupumzishe, unajua. Lakini ukiangalia mwanzoni haikuwa sana watu kushambulia shambulia. Ndio maana Vanessa pia kaona kama vipi apunguze pia kumposti. Na alishaelewa kwamba ninapomposti sana mpenzi wangu watu hawapendi. Umeona, ndio maana kaamua kidogo kupunguza hizo speed. Mwisho wa siku utaombea watu waachane kama wamependana na hakuna sababu ya kuachana, hawawezi kuachana.
Yeah.
Yeah, hivyo yani.
Alafu kingine nataka nikwambie kwamba binadamu yuko hivi, ukiwa hujafanikiwa anakuombea ufanikiwe. Ukishafanikiwa maombi yanageuka tena, anaona tena, anakuwa na jealous, anaona wivu kwamba anataka ushuke chini. Nilikuwa naangalia hata leo tweets za mastaa kuhusiana na kifo cha rapper Pop Smoke. Pop Smoke alishaanza kufanikiwa, unaona, amekuja kuuawa kipindi ambapo jamaa ndo anaanza kushine nini, hela anazo anazipata na nini. So unaona kabisa huo ni wivu ambao by nature binadamu wako nao, na huwezi ukauzuia kwenye mioyo ya watu as long as wao wapo, wana uwezo wa kuposti, kuandika vyovyote huko social media na nini, wataandika tu, unaelewa vizuri, na wengine wataongea kwa sababu wana midomo ya kusema, unaelewa vizuri. So I think Vanessa anatakiwa kuhandle hizi pressure na nini kwa control, as long as yeye anapewa mapenzi na mahaba mazito kutoka kwa Rotimi. Hicho ndo kitu cha muhimu sana. Na umeona alivyotulia, kwa sababu ukiangalia zile video nini, kama tulia, fanya hivi, kuna muda Rotimi anaambia hivi, hebu just wind your waist, yani kata kiuno chako na nini. Vanessa anajikatisha viuno pale. It's not a joke man. Haya ni mapenzi mazito kweli kweli.
Na unaambiwa watu hawa Vanessa alitumia siku mbili kujua kwamba huyu ni mumewe.
Yeah.
Yaani hebu angalia mahaba yote, lakini mtu anasema alitumia siku mbili
Yaani masaa 48.
akamfahamu kwamba huyu ni mumewe. Lakini ukija kwetu mtaani huku mtu akwambia, oh, wewe umeniona leo tu unaambiwa nipenda. Wataka eti mkae sijui hata miezi miwili, mitatu, minne, mwaka eti mtu mchunguze umjue. Hapana. Yaani hiyo sio sababu. Watu wanaonana leo na wanapendana mpaka leo wako wote. Sasa wewe unataka eti mkae sijui wiki tatu, wiki nne uanze kumchunguza nimekuwa bata mimi.
Na ndo masuala yanakuja kwamba oh, we need time, sio nini, inahitaji muda kuzoeana. By the way, wapo watu wa namna hiyo, inategemea nyinyi bond yenu imeclick, imechukua muda gani pengine kutengenezeka. Wapo wanaoonana muda huo wakapendana, wengine wanakuaga wanaomba hivyo kwa sababu sio kila anayekuja anakuambia nakupenda nakupenda kweli, unaona eh?
Sasa sisi wengine, sisi binadamu, unajua binadamu tuna akili, binadamu tuna utashi, tuna eh?
Ushaambiwa kwanza hivyo? Ushakutana na watu hivyo?
Kupewa muda sijui nini? Ah, no, haijawahi. Sijawahi pewa muda mimi.
Ah, we ngoja.
Haijawahi kutokea. Labda wewe ushapewa muda sana.
Wewe.
Umeona?
Wewe unaongea kama una experience kwa sababu by the way ni vitu vya kawaida sana.
Unaona mtaani kwamba watu wanaambia bwana nipe muda kwanza nikijifikirie, sijui nini nikujue, tuzoeane, sijui tumejuana juzi, unijue nini? Sisi nitakujibu, sisi binadamu unajua kama binadamu tuna utashi, tuna akili, tunaelewa.
Nitakujibu.
Wanyama ndio ambao lazima wazoeane. Ukimchukua mnyama kutoka labda kaya fulani akaja kwenu, ni ngumu kuweka banda moja. Lazima kidogo watenganishe kama wiki wazoeane. Ukisema wakae pamoja watapigana, hawajazoeana, hawajuani. Umeona wanyama. Wanyama ndio wana shida kidogo ya kuzoeana. Lakini binadamu ni watu ambao tuna akili, tunaelewa masuala ya kuombea sijui nipe muda, yo umenitamani, haujanipenda. Kwa hiyo ili nikupende ili iweje sasa ili nimekupenda? Eti mtu umemwona leo kwamba nini eti umenitamani. Hivi kupenda waga ni chukua muda gani mpaka mtu umempenda? Kuna kipimo cha kusema mtu umempenda ndugu yangu?
Mimi sio kungwi bwana, kwa hiyo sijui.
Tunaishi katika maisha haya haya.
Mimi sifahamu sasa, ni vitu ambavyo vina exist ila mimi sivielewi.
Kipimo cha mtu eti aone kwamba eti umempenda mpaka kuwe na muda gani?
Sasa inabidi akusumbue kidogo, atakubaliaje kirahisi rahisi hivyo? Inabidi kidogo akupe challenge na wewe uoneshe kama una nia kweli ya dhati.
Imeandikwa wapi ndugu yangu? Umeona? Hiyo haijaandikwa popote. Unajua ni maana wenzetu kidogo nchi ambazo zimeendelea hawana hizi mambo. Umeona? Mtu kama ana mtu wake anakwambia, au kama mtu ana shida na wewe anakwambia. Masuala ya siku kumzungusha sio nini, eti mtu ani tu akisema kubali leo utamuona kwamba yule marage ya Mbeya. Marage ya Mbeya sio nini. Ama unakubali tu. Vanessa na Rotimi siku mbili mpaka leo wanatamba.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.